Nikamwangalia yule ofisa nikamwambia, officer, but I thought hii shida ilikuwa yangu peke yangu. Why do you want to become part of it? Akaniambia kwa nini? Because nikikupea 2,000 tukifika police station mimi nitakuwa na kaunti mbili, kwenda in the wrong lane na kupeana hongo, na wewe utakuwa na moja ya kupokea hongo. Huyu mtu aliniambia kwamba wewe nilikuwa nataka kukusaidia, lakini kama huwezi saidika, let's go. And we went all the way. I don't want to mention the police station. Lakini nilipoenda kupindua gari yangu and now I was ready to move out, askari akanishika mkono. Akaniambia, Pastor, kwanza niombe. He told me hii kazi tunafanya ni ngumu, niombee. And I told him, nipatie namba yako ya simu, nitaendelea kukuombea ndugu yangu. Nikakumbuka kwamba huyu ni mtihani. I don't know whether if everybody was like you. Hebu jirani yako, lakini sitaki Prime Minister ulizwe. Hebu uliza mwenzako kama if everybody was like you, how would this country be? Kama kila mtu angekuwa kama wewe, hii nchi ingekuwa namna gani? Kanisa ingekuwa namna gani? You know, we are living in a country where we think that corruption is the norm. Brethren, I want to believe that there are still remnants in this country who cannot bribe simply because everybody is engaged in that dirty business. And I'm telling you here seated, if you have ever given a police officer or anybody else 50 shillings to buy your way, you have got no moral authority to speak about corruption. It's not about the attitude. It's not the amount of money that you give. Na mimi niulize, hata wale ambao hawajatoa ama kupokea hongo, is it that you hate corruption with passion, or is it that hujapata opportunity? Is it that hujapata opportunity, ama ni vile unaelewa ya kwamba, you know, the other day I was called and I was told that rafiki yangu mkubwa amegonjeka. Huyu mzee alikufa the other day at 96 years, and this mzee was very dear to me. Huko watu North. I can see Mheshimiwa Kariuki Muiruri. Nilipopigiwa simu, I drove all the way to the hospital, a government hospital. I think that it's now county. Nilipompata akaniambia kwamba nimeambiwa niende laboratory. And he gave me some papers. Nikakimbia kwa laboratory nikamwambia nihesabie ni pesa ngapi nilipe. Akaniambia ni 2600. Nikamuuliza cashier ako pande gani? Ako pande hii. Ni kitambo niondoke, akaniita. Akaniambia lakini waacha hii maneno. Wewe hii tutafanya. Si mzee huyu ni baba yako tutafanya hii. Ile utanitafutia tu shilingi 1000. Sisi tuendelee na hii maneno. Nikamuuliza si ilikuwa 2600. How all of a sudden imekuwa tu 1000? Akaniambia nitakufanyia hii kazi. So I went into my pocket. Nikatoa shilingi 1000 nikampea. Kitambo hesabu nikakimbia kwa cashier. Nikalipa 1600. I came back with a receipt of 1600, nikamwambia sasa nipatie receipt yako. Silikuwa 2600. Alipoanza nikamwambia hiyo kazi hatutafanya na wewe brother. The reason why people are dying in our hospitals is simply because of this corruption. Na nini niambie wale watu wanatumia pesa za serikali vibaya wako na laana. Kwa sababu wale watu ambao ni wa chini sana wanapokufa. So Rick Warren says, to cut the story short, he says that this life is a test. I'm just giving my own example. If I gave you time, you could also give you an example. Number two, Rick Warren says that this life is a trust. Where do you uliintroduce kwa hiyo kitabu? I read it like a Bible. This life is a trust. Na kama hii maisha ni trust, wachungaji wa kanisa, you are being entrusted with the Church of Christ. Wanasiasa, you are being entrusted with these positions. Na wewe mahali ambao huko Mungu amekuentrust, are you trustworthy? Are you trustworthy? Do you know the thing that we can do in this world, no matter how small we do them, it transforms we country A little heaven down here. It's all about changing the attitude, brethren. Sisi tuko uhai. Ukisikia mlio wa risasi, ujue hujakufa. We have got that opportunity to change the narrative. We have got the opportunity to take cover. We have got the opportunity even to change the strategy. We have got that opportunity. Wale ambao wamekufa kama baba yetu amekufa hapa, hiyo opportunity imeisha. Are you trustworthy? Are you trustworthy? Then, Rick Warren says that, number 3, that this life is a temporary assignment. Hello? This life is a temporary. Let me tell you something here. It is not temporary in the context of life and death. It is every level of life is temporal. Wale vijana wako hapa, ujana ni kama moshi. True or false? If you waste any opportunity here, you live to regret in years to come. Take every use of that good opportunity. Ile ofisi ambayo umeshikilia, no, it is temporary. That was Rick Warren. I love Mother Teresa, who died a poor lady. The other day I was reading the autobiography of Pope. Do you know that Pope angeambiwa abebe vitu zake zote kwa pale Rome aende nyumbani, hazingejaa bag ya kushika mkono hivi. Ile kiatu alikuwa na, it was the only shoe. And the things that he owned in his life was that shoe and a Bible. Alitoka mahali alikuwa amepatiwa nyumba kubwa, ama anaishi kanyumba karumu, na akasema asitafutiwe mtu wa kuosha, atakuwa akiosha. Hao watu wataona Mungu. Sisi tunang'ang'ana tu hapa. Tunang'ang'ana tu na maisha hapa, tunataka everybody, ai brethren, mbinguni ni mbali. So Mother Teresa says that when we were doing these things, we thought that it was just a drop in the ocean. Until when we realized that your ocean needs that one drop. Brethren, in whatever small way, please, let us do something. Let us do something. I want to now conclude by saying some few words from 2 Samuel chapter 23, verse 1 to 12. Verse 8 to 12. I'll be very fast here. You know, we bought time, Your Excellency, ndio ufike. And I was telling the leader of the service, hatutahubiri kama mzee hajafika. We want mzee with us, asikie hata sisi tukisema neno lake Mwenyezi Mungu. So 2 Samuel chapter 2, chapter 23, verse 8 to 12. It might be a very common portion of the scripture. Lakini inaongea mambo ya katika siku za kumalizia, hawa ndio watu watatu ambao Daudi alikuwa nao. 2 Samuel chapter 23 verse 8 to 13. Hear me. Mimi najiuliza swali ngumu sana hapa kama theologian, because I have to think. Was David not a king? Na kama vile tunaona katika Kenya yetu, vile viongozi wetu na ni vizuri walindwe, kwa sababu wasipolindwa mnaona kuna watu wabaya wako na nia baya. And by the way, even our members of parliament, I think they need more security. You can't just follow a member of parliament then you shoot. It pains us. So, kwa nini siku za kumalizia, ingawa Daudi alikuwa na watu wengi, maelfu na maelfu, kunazungumziwa kuhusu watu watatu? Hear me, brethren. You must stand out in whatever you do. Ni lazima kile unachofanya, ukiwa mfanya biashara, ukiwa kasisi kama mimi na wale wengine, you must stand out. I hear in parliament, Garugo, that you must capture the eye of the speaker for you to say something. Speaker have a golden eye. Na unaweza kaa kwa bunge bila kuongea if you don't capture the eye. I also say this, that we must stand out until we are recognized in whatever small thing we do. Hawa watu Mmoja ameitwa Joseph Boshefeth, mtu wa pili ameitwa Eliezer, na mtu wa tatu ameitwa Shama. These names are not just names. Go and read your King James Version. They're not even referred with their names, because Joseph Boshepeth means somebody sitting on his seat. Eliezer, from the Hebrew translation, means great salvation, whereas Shama means wearing out or being wasted. In short, the names are so symbolic that if we contextualize the same in our own lives, because somebody standing on his seat is somebody who is very principled. Mama, that is where you belong. This lady is an iron and it's also an eagle. Your yes is and your no is. We need to have people, wazee ambao wanakalia viti zao vizuri kwa nyumba. I hear men, some men, sio hawako hapa. They are very good in public, lakini nyumbani wamekaliwa proper. Hata wanachapwa. Na wazee mkichapa mseme. Hakuna haja ya kukufa. No, speak out. Unajua mama ni they are very, atapiga duru na amekukalia. So everybody comes and thinks that you unachapa, kumbe unachapwa. We need men who will sit on their seats. Men who will mentor and model these young men to become little men. We have a generation where, I don't know, in the years to come, vijana wetu Gen Z, tunawaombea sana ili wakati mtakakuwa wazee mkuwe wazee kamili. Because I hear some of them saying they even don't want to marry. Mmoja aliniuliza, sasa mimi niko na starehe zangu, naenda kila mahali naenda, nikirudi niko na pesa zangu, why should I bring somebody just to bring trouble in my own house? Ananiuliza kwa nini sasa nioe na mwenye nitaoa atakuja kuniharibia hii starehe yote. Wachungaji mko na kazi mingi ya kuongea mpaka na hao vijana. So somebody sitting with I.